Mtazamaji, wanawake nchini walipiga hatua kubwa kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti baada ya kushinda viti 29 vya bunge ikilinganishwa na viti 23 wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Naibu Spika wa Bunge la Kitaifa Gladys Shollei akipongeza hatua hiyo, alitoa wito kwa viongozi wa kike kupigania nafasi yao katika ulingo wa kisiasa na kuonyesha kwamba wanaweza kutekeleza ipasavyo majukumu yao ya uongozi, huku akiwahimiza viongozi kushirikiana katika kutimiza sheria kuhusu thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia.
Ulikuwa mkutano uliowajumuisha wanasiasa wa kike, vyombo vya habari na wadau wengine kujadili mafanikio ya wanawake kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu.
Just know that you will be judged more harshly than the men will.
Waliozungumza walipongeza hatua kubwa iliyopigwa na wanawake kwenye uchaguzi huu. Naibu Spika wa Bunge la Kitaifa Gladys Shollei alisema ni jambo la kutia moyo kuona idadi kubwa ya wanawake walichaguliwa kwenye bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti, huku akiwahimiza viongozi kutumia fursa hiyo waliopewa na wananchi ili kutekeleza ajenda ya maendeleo.
Women can do much, much more. We just don't tell ourselves what we can do. I tell people, who else can have water on their head, a baby in their stomach, another one on their back, and still have a hand to greet somebody? But now we must hold him to account. I agree with you, Daisy. We are going to hold him to account. Each and every one of us here, whether you are in the Kenya Kwanza coalition or not, that is your charter. And we must demand of our president that he must honor his word.
Wanahabari walihimizwa kuwaunga mkono viongozi wa kike kwa kuangazia mafanikio yao.
While your efforts have gotten you to where you are, the Constitution has provided you with the platform, okay? The journey of a new constitution was a long one, but I want to tell you that the women gains that you see in the Constitution today are there because women fought and women organized.
We are not re-elected here just for the sake of being re-elected. We are not elected here for the sake of being elected. These women have done a lot, but there is nobody, nobody, maybe few, and probably less than 2% who have gotten the profiling, the great success stories for these women who are seated here.
Sustained engagement throughout the electoral cycle, because when it comes to increasing the numbers, I know we put a lot of pressure on women and the women candidates, but there are a lot of other agencies that contribute and must create a conducive environment for women.
Wanawake 7 walichaguliwa kuhudumu kwenye nyadhifa za ugavana ikilinganishwa na wanawake watatu waliochaguliwa kuhudumu kwenye nyadhifa hizo mwaka wa 2017.